Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na mzozo sana hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar bana na hapa nchini kwetu Tanzania, alikuwa ni mtu ambaye anatamba sana na miondoko hiyo. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unamfuatilia bana, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nazungumza bana. Sasa basi mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kauli ambayo ameitoa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, kuonesha kwamba kama vile hakumpa ushirikiano juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakijihusisha katika swala zima la mapenzi bila wazazi wao kufahamu hicho kitu, kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz alishakuzungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini vile vile hata mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, amekuwa ni mtu ambaye naye pia kama vile alimsupport hivi mama mzazi wa Diamond Platnumz na kusema kwamba naye pia ni mtu ambaye afahamu mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu hakukuwa na utambulisho wowote kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra. Diamond Platnumz hakwenda kumtambulisha Zuchu, lakini vile vile kwa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa naye pia Zuchu hakwenda kumtambulisha Diamond Platnumz bana. Kwa hiyo wawili hao wote wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye vita na sintofahamu mbalimbali na kuzungumzwa na baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii baada ya kuleta ile migongano baina ya wawili hao. Lakini siku ya jana bana, kupitia kwenye moja video clip ambayo ilisambaa sana, ilimuonesha mama mzazi wa Diamond Platnumz bana ameonesha kukubaliana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba yuko ni side ya mwanae Diamond Platnumz, ya kwamba Zuchu yuko tayari yeye mama mzazi wa Diamond Platnumz kumpokea Zuchu kama mkwewe bana. Ni jambo ambalo for sure lilitrend sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana ya kwamba huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond Platnumz huenda alimsikiza mwanae Diamond Platnumz au aliwasikiliza mashabiki, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wakimsihi sana mama mzazi wa Diamond Platnumz bana asifuatilie penzi la Diamond Platnumz na Zuchu. Ni jambo ambalo sio zuri kwa upande wa wazazi, kwa sababu mapenzi bwana huwa hayaingiliwi. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond Platnumz bana alikubaliana na mashabiki zake juu ya hiki, na ndio maana ameamua kuja na hii kauli. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu bana, yeye bado anaendelea kuwa na msimamo wake ule ule kusema kwamba yeye afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu bado wawili hao hawakwenda kupata utambulisho kutoka kwa mama mzazi wa Zuchu bana. Hakupata utambulisho wa Diamond Platnumz. Yeye anachofahamu ni kwamba alimpeleka Zuchu pale Wasafi ili aende kufanya kazi, lengo na nia kutimiza ndoto na malengo yake ambayo yeye amejiwekea. Lakini swala la mahusiano ni jambo ambalo yeye alifahamu, na anamshangaa sana mama mzazi wa Diamond Platnumz kuungana na hawa watoto kusema kwamba ni wapenzi, labda mwenzangu alipelekewa mahali au labda mwenzangu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mwanae, na ndio hapo ambapo labda alimzungumzia hicho kitu. Lakini kwa mimi upande wa mama mzazi ukiko, I mean kwa upande wa mwanamke ni mtu ambaye sifahamu chochote juu ya wawili hawa, wala sielewi chochote ambacho kinaendelea bana. Kiukweli ni kwamba ninachofahamu sio mahusiano, ila ninachofahamu ni kwamba Diamond Platnumz bana na Zuchu ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii mimi sikifahamu, huenda ikawa labda ni kiki tu ambazo zinaendelea ili kukuza career ya muziki wao bana. Hicho kitu mimi ni mtu mzima na siwezi kushiriki. Kwa hiyo hii itakuwa interview yangu ya mwisho, endapo kama mtahitaji yoyote juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu bana, ni heri mkawafuata hao wenyewe ili kwenda kuwauliza juu hiki ambacho kinaendelea kuliko nyinyi kuwa mnakuja kutuuliza sisi. Ni jambo ambalo mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, kama vile amelikanusha hivi na kusema kwamba hahitaji taarifa ziendelee kumfikia yeye juu ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa sasa hivi kitu ambacho ameendelea kusisitiza ni kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu hakwenda kumtambulisha Diamond nyumbani kwao bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, na hii vita bana imeanza muda mrefu sana, sidhani kama itaisha leo. Na vita hii bana, mwamuzi mkuu ni mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizungumza tofauti tofauti. Kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz anazungumza tofauti, lakini vile vile kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu naye pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumza tofauti. Lakini ukirudi kwa upande wa penzi lenyewe sasa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, amekuwa ni mtu ambaye akishindilia kila siku ila hawa waachane bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu Bio Media, kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, ameonyesha kwamba kama vile amuungi mkono mama mzazi wa Diamond Platnumz kile ambacho anazungumza kusema kwamba yeye sasa ameanza kutambua Zuchu kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na wala si mfanyakazi kama vile ambavyo yeye alizungumza. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu bana amekanusha hilo na kusema kwamba yeye hajapewa taarifa yoyote. Kwa hiyo Kama yeye alipewa taarifa huenda labda, lakini mimi kama mzazi wa upande wa mwanamke sikupata taarifa yoyote. Kitu ambacho naelewa nilimpeleka pale Zuchu Wasafi ili aende kutimiza ndoto na malengo yake na wala si kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Wewe mpenzi wa Joel Media unaungana na kauli ya mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz sio mtu na mpenzi wake, ila alimpeleka Zuchu pale Wasafi ili kwenda kupambania ndoto zake, au unaungana na mama mzazi wa Diamond Platnumz juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba anamsupport mwanae Diamond Platnumz kwa mwanamke ambaye yupo naye hivi sasa akiwa mbibie Zuchu bana. Kwa hiyo upo side ipi bana? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo tumefikia fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Kwa hiyo tunaomba ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno hilo bana lililoandikwa subscribe, vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Jesse bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.